Utukufu na sifa zote. Mfalme wa rehema, tunapopeana neno lako Jehova Elishadai, kwa wale watu wanayetusikiza, kwa wale waliye karibu, kwa wale wako mbali, Mfalme wa rehema, hii neno wacha iwe faida juu yao na juu ya maisha yao na juu ya jamii yao, sababu ni wewe peke yako unastahili heshima zote na utukufu wote, sababu ni wewe peke yako. Sisi matope, sisi mafumbi, sisi watu ambao hatufai mbele zako, hatufai kuitanishwa na wewe, hata hatufai kusimama katika Bwana wa mbinguni sehemu yako, sababu tu watu wenye dhambi, tu watu wenye wamezaliwa katika dhambi, tu watu ambapo wanaishi katika dhambi mingi. He Bwana Yesu, unaishi na kutawala, tunakuinua katika pingu lako, tunakuinua katika utakatifu wako, tunakuinua katika umoja wako, tunakuinua katika jinsi umekuwa msaada juu ya maisha yetu, juu ya mifupa zetu, juu ya misifa zetu. Kati ya adui walipoinuka ili watumeze iwa maiti, wewe na wewe ulisimama juu ya maisha yetu. Kati ya adui walisema tutaenda, hapo ndipo ulisema tutaenda. Kati miguu zetu ziliyefungwa, wewe ndiye uliyetufungua miguu. Kati tulikuwa hatuna maana, Bwana Yesu ukatuinua kwa uwepo wako jemedari. Mfalme wa mbinguni, mchana wa leo tunakuinua juu katika falme zote, katika dunia zote, katika wafalme wote. Kuna mfalme mmoja anaitwa Simba wa Yuda. Kuna mfalme mmoja aliyefufua Lazaro. Kuna mfalme mmoja aliyegawaniza bahari ya Shamu. Wana wa Israeli walipofika mwisho, neno lako linasema uligawaniza bahari ya Shamu na wakapita katikati. Wakati wa maombolezo ya Lazaro, jamii zao walioomboleza wakauliza kwa wapi rafiki yake. Neno lako linasema hapo ndipo ulingoja wamalize na karara kaburini muda wa siku tatu. Ulipofika kwa Lazaro, ulipofika kwa jamii ya Lazaro, mfalme wa mbinguni Lazaro akafufuka. Mungu unayefufua, Bwana utendaye miujiza, Bwana uinuae mtu level lingine, Baba utengenezaye mtu ameisha na kuwa kitu. Ninakuinua asubuhi ya leo, nakuinua mchana wa leo, naposoma neno lako Bwana, twahitaji hiyo neno ikawa ya baraka juu ya maisha yetu, juu ya jamii zetu, juu ya watakapoisikiza, kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ambao ni wa 4, mstari wake ni verse namba 13. Matendo ya Mitume mlango ambao ni wa 4, mstari wake ni verse namba 13. Wale viongozi wa wazee walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kuwa walikuwa watu wa kawaida wasio na elimu, walishangaa sana, wakatambua kwamba hawa watu walikuwa na Yesu. Nataka kufundisha kitu kinaitwa Mungu anapokupeleka kiwango kingine, ama Mungu anapokuinua katika level lingine, jinsi ambapo yeye afanyaye kazi. Maandiko inasema kwamba Petro na Yohana hawakuwa wanajua mlango ambapo ni wa shule, na hawakuwa wamejawahi enda katika shule, na wakawa ni watu wa kawaida. Watu wa kawaida ni kusema ni mtu ambapo ako maisha ya kawaida, ni mtu ambao labda watu wa kawaida katika Kenya ama katika taifa ama katika dunia, mtu wa kawaida, na njia fupi ni kusema ni hoka, na jingine ni kusema ni mtu wa kuuza kibanda, ni mtu ambao ako level ile ya chini sana, ni mtu ambao ako katika mahali ambapo watu wawezi wakamuona, ni mtu ambao anaonekana ya kwamba katika barabara hana mbele hana nyuma, hata hawezi ambiwa na mtu kitu yoyote. Ni mtu ambao ndani ya mfuko yake kile ako nacho ni cha kukopa. Ni mtu ambao anakopa hapa, anapatia huyu, anakopa huyu, anapatia huyu, sababu ni mtu na jingine itagwo horera, na jingine inaitagwo maskini.
Na jingine naitagwo mtu ambapo anaonekana afikiri yake. Unajua mtu ambapo kwa spirit ya umaskini huwa watu wanaonaga kwamba afikiri yake, wa kwamba watu wanaona kama kwamba ana akili, wa kwamba watu wanaona kana kwamba akili zake hazifanyi kazi. Sasa maandiko inasema wale viongozi wa wazee walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, watu wana maana, watu wa kawaida, watu wana elimu, watu wajui kushika kalamu, watu wajaenda shule, watu wajui Kiingereza, anajua lugha ya mama yake peke yake. Wakashindwa, hawa watu wametoa wapi ujasiri? Watu kama hawa wametoa wapi wisdom? Watu kama hawa wametoa wapi hii wisdom? Wametoa wapi hii masomo? Wamepata wapi? Wametoa wapi hii maarifa? Wametoa wapi hii masomo? Wametoa wapi hii ujasiri? Hawa watu lazima walikuwa na Kristo. Kumbe unapopatana na Kristo naye akupeleke level lingine, mpaka viongozi wale wanayekuongoza wanashangaa, wanaona wewe si mtu wa kawaida. Pale ulikuwa mtu wa kawaida, lakini unapopatana na Kristo, unapopatana na Kristo, unapopatana na Kristo, kazi yako ina change, maisha ina change. Wale watu ambao wanaona ni wa kawaida, wanaona si mtu wa kawaida. Wale viongozi walipoangalia Petro na Yohana wakaona wale si watu wa kawaida, hawa ni watu wengine, hawa si watu nomo, hawa ni watu wengine, hawa si watu wale tulikuwa tumezoea, bali hawa ni watu wengine, kwa sababu upako unapoingia ndani yako, mafuta ya Bwana inapoingia ndani yako, maisha inabadilika. Mafuta ya Bwana inapoingia ndani yako, ujinga unaondoka. Maisha ya Bwana, mafuta ya Bwana inapoingia ndani yako, umaskini unaondoka. Kama mafuta ikiingia, inaondoa umaskini, inaondoa ukumbavu, inaondoa kutokuelewa, inaondoa roho ya ukataliwa. Unakuwa mtu amekubalika, unakuwa mtu amekubalika, unakuwa mtu ako na kibali. Roho ambapo ni ya kutumika vibaya, roho ambapo ni ya kuonekana wewe ni mtu duni, inaondolewa ndani ya maisha. Petro na Yohana, Bwana alipoingia ndani ya Petro na Yohana, lazima hiyo maroho iliondolewa. Wale watu walikuwa wanaona kwamba Petro na Yohana ni watu wa kawaida, wakaona si watu wa kawaida. Wale watu walikuwa wanaona Petro na Yohana ni watu wa kukataliwa, ni watu wa kutumika, wakaona hao watu sasa wawezi wakatumika, bali ni watu wamebadilishwa juu ya maisha yao. Maandiko inasema vizuri, wale viongozi walikuwa wanaongoza Petro na Yohana, hawangewaambia wafagie tena, hawangewaambia fagieni hapa, hawangeambia panguzeni hapa. Na ya kushangaza ni kuwa ati upako inapoingia, Baba anakuinua katikati ya wale watu tu. Ya kushangaza ni kuwa Bwana anapokuinua ana make sure wale watu walikuweka kazi duni watakuona. Mungu hawezi kubali watu wakufe. Ndio maana unaona adui yako anaweka miaka mingi. Sababu anataka akuinue wakiwa hapo. Akuinue, wale walisema kwenyu hakutaingia gari, iingie wakiwa hapo. Walisema kwenyu hakuna mtu aweza, hakuna mtu wa maana. Familia yenu inaonekana ni familia duni within kijiji. Baba anakubali hao watu wakae. Lakini hapo katika hiyo kijiji kutoke mtu katika hiyo boma, wale watu washangae kaile kijiji mzima, hata chifu aone kumepatikana jeshi within the area, aone kumepatikana lawyer within the area, aone kumepatikana doctor within the area. Wale watu tu walisema baba hauagi, anawekaga hapo mpaka waone. Maandiko inasema vizuri, wale viongozi wanaongoza Petro na Yohana, hao walikuwa wanasema ni watu wa kawaida. Hao ndio wanasema hao watu wamepata wapi haya mambo? Na hiyo ujasiri wote wametoa wapi? Hawa watu si wa kawaida, walikuwa watu wa kawaida. Ni wa kawaida. But sasa hiyo wametokea si watu wa kawaida. Lakini wale wale wetu bado ni Petro na Yohana. Majina ni yale yale yale. Majina ni yale yao tu unaitwa. But ndani yako kunatokea huyu mtu si mtu wa kawaida. Lakini jina ni ile unaitwa. Lakini ndani yako wazazi wao wanakutusi, wao wanasema hutaweza. Hao maandiko wanasema utauza mboga, wanasema huyu mtu si wa kawaida. Hao tu, hao maandi hao tu, hao mababa hao tu, hao makazini hao wanasema familia yenu itainuka. Bwana anakuinua, anakupeleka Dubai, anakupeleka mahali airport, anakupeleka ng'ambo. Hao wanasema hii familia haiwezi fanikiwa. Hao ndio watasema ai, Hii familia si ya kawaida, si normal familia. Hao walikuwa wanasema kwamba hawezi kuita Krismasi. Sasa wanasema hakuwezi chinjwa, hakuwezi chinjwa, hakuwezi chinjwa kama hujaitwa, hakuwezi kukachinjwa pusi, hakuwezi nyama ikakuliwa kama wewe huko hapo. Hao hao si wengine, mdomo ni ile ile. Viongozi hawa si wengine, ni wale wale waliona Petro kazi yake ni kufagia, Petro kazi yake ni kuosha. Hao hao tu ndio waliona wa Petro ni mtu wa kawaida, Yohana ni mtu wa kawaida. Na Petro alipopatana na Kristo akapewa upako wa Kristo, akapewa mafuta. Sasa ya kushangaza ni hii mafuta utaipata aje? Baba, ni asante sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya uzima na uhai na afya. Asante kwa sababu Petro na Yohana walipokupata wakapata mafuta. Pao ni mafuta, si mafuta ya kawaida, ni mafuta itokao katika chupa yako takatifu. Mfalme wa rehema, maisha yao ilibadilika. Heri mshirika wote anaponisikiza, akiwa hapa akiwa mbali, ukampa ufahamu wa kupata mafuta iliyo na faida juu yake na uzao wake. Aliye mbali anasikiza neno hili, msaidie kuelewa mafuta iliyo na faida juu yake na uzao wake. Sifa zikurudie. Neno hiyo mahali inapoenda ianguke mahali na izae. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen hadi amen. Bwana awabariki, awatende mema na wawishi kufahamu hiyo neno na Mungu awalinde. Thank you.